Unayoniwazia Mwokozi ni mawazo mema. Hey,
24 kuanzia mstari wa 36.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuweko kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Anachosema Yesu ni kwamba ilikuwa siku kama zingine za kila siku, kila mtu yuko kwenye mambo yake. Lile neno wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, ilimaanisha kila mtu akiwa kwenye maisha yake ya siku zote ya kawaida. Jina la Bwana barikiwe. Maisha na mambo yake ya siku kwa siku, kama hivi vitu tunavyoishi. Aliyeamkia kwenye biashara yuko kwenye biashara, aliyeenda ofisini yuko ofisini, aliyekwenda kuhubiri ameenda kuhubiri, aliyeenda shambani yuko shambani, aliyebaki nyumbani anapika yuko anapika. Lakini tusisahau pia wanaozozana nao wako wanazozana, walioko mahakamani nao kwenye kesi nao wako kwenye, wanaopeana taraka wako kwenye mbele ya hakimu wanapeana taraka, wanaorogana nao wako wanafanyaje? Haleluya. Kila mtu yuko kwenye mambo yale ambayo yako kwenye maisha yake. Hakuna mtu anaweza kajua kwamba siku ya leo kuna tukio la tofauti litatokea. Kila mtu anaona naendelea na mambo yangu kama nilivyoyafanya jana na siku zingine. Akasema kama ndiyo hivyo, itakuwa kama siku za Nuhu. Watu walikuwa hawezi kuibuni kwamba ni ipi, iliwaijia ghafla, hawajui. Na siku ya mwana wa Adamu naye itakuwa hivyo hivyo. Basi kesheni, mkae tayari. Jina la Bwana barikiwe. Katika Luka anasema sura 21 mstari wa 34 mpaka 36, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa. Ikafanyaje? Ikalemewa na nini? Na ulafi. Haleluya. Ulafi ambao ndio kimeshika watu, kila kitu changu.
Aliye na mali anataka mnyang'anye hata mwingine mwenzake. Tunakwenda pamoja. Kuna watu wanaunda kesi ambazo hata hazipo, maada mtu amnyang'anye mwenzake kiwanja. Wanaoshea mpaka, anakata makusudi tu kama mita 2 hivi, anaweka mpaka hapa, anajenga na ukuta kabisa huku mjini. Makusudi, anajua kabisa mpaka huko hapa, lakini anaamua kuja kujenga ukuta hapa. Akata angalau hata mita 1 basi ya jirani yake. Haleluya.
Kule vijijini analima, yani kabisa mpaka wake na jirani yake huko hapa, anakuja kulima, analima mpaka huku, mradi na kakipande kadogo ka jirani yake kahamie kwake. Hiyo ndio tunaita ulafi. Haleluya. Kutaka wewe uwe wewe na vyote viwe vyako, sifa ziwe zako, mali ziwe zako, ukubwa uwe wako, vyote viwe vyako. Ulafi. Tutakwenda pamoja. Akasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Usifikiri ni ulafi wa kwenye sahani, ni ulafi wa mambo mazuri ya dunia, madaraka, vitu gani vitu gani, vyote vikuelekee wewe. Wengine unawanunua. Mtu kutaka utajiri au madaraka kwa gharama ya kuwa hata mtu mwingine ili apate. Hicho ndicho Biblia inachoita ulafi. Kulazimika kudanganya ili upate wewe, hiyo ndio ulafi. Kulazimika kusingizia mtu ili aanguke, wewe ndio ukae hapo.
Wale walioko kwenye siasa na mlioko kwenye maofisi ya kuajiriwa, hiyo mnaijua vizuri.
Kufanya kile kinachowezekana, ikiwezekana hata kumchafua mwingine, we ukae hapa alipokaa. Yesu akasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Na nini? Na ulafi na ulevi.
Ulevi si wa pombe tu, kuna na ulevi wa utajiri, kuna na ulevi wa vyeo. Tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu kwanza kutumia vibaya dhamana walizopewa,
ziwe za vyeo, ziwe za mali na kadhalika, kunyanyasa, haleluya, kukandamiza, kuonea wengine.
Huo nao ni ulevi.
Shawahi kusikia Kiswahili kinachoitwa ulevi wa madaraka? Jina la Bwana barikiwe. Yesu akasema, jiangalie mioyo yenu, msije mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Hayo sasa, wengi tunanasiwa hapa, masumbufu ya nini? Ya maisha haya. Kuna watu ibada wameshaacha kwa sababu masumbufu ya, jina la Bwana barikiwe. Kuna mtu huduma ameshaacha, masumbufu ya maisha. Kuna wengine wameacha na wokovu, masumbufu ya maisha. Sije mkalemewa na ulafi na ulevi pamoja na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Mkishikwa na huo ulafi na huo ulevi na mkashikwa pia mioyo yenu na masumbufu ya maisha haya, kuna siku mtadhani maisha ni yale yale siku zote, mambo ni yale yale, lakini anasema takuja ghafla kama mtego unasavyo. Kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo siku itakuwa ngumu sana, hasa hasa kwa wale ambao wanajua kwamba Yesu atarudi na kanisa litanyakuliwa. Tukio hilo litaliza wengi, litaliza wengi kwa sababu nafahamu watoto watanyakuliwa. Wale ambao hawajajua kutofautisha hiki ni dhambi na hiki sio dhambi watanyakuliwa moja kwa moja. Watakatifu nao watanyakuliwa. Kwa kuna wazazi hawajaokoka na wengine wameokoka, wameishi maisha ya mchanganyo, watajikuta walikuwa na watoto vifuani, ghafla hawapo, watalia tu. Haleluya. Kuna watu watakuwa na ndugu zao, wengine wamelala nao kitandani, wengine kama ni wakati wa chakula walikuwa wote mezani wanakula, kama ni siku ya ibada wengine wameondoka na wengine wamebaki wanasali, na halafu si wanasali nini? Jina la Bwana bariki. Haleluya. Kae mmejiandaa kwa parapanda. Biblia inasema parapanda italia, na mimi na hakika si watu wote wataisikia. Haleluya. Si kila mtu ataisikia. Kae mmejiandaa.
Mawazo unayoniwazia Mwokozi ni mawazo mema.